Ehe, mume wangu, nikwambie kitu,
Niambia.
usije ukakasirika lakini.
Sikasiriki, lakini pesa tu sina.
Mimi hata sina shida ya pesa yako, basi nikuhadisie. Hapo mwanzo kabla wewe sijaletwa wewe kuja kunioa, nilikuwa na mpenzi wangu huyo. Nakwambia mchumba wangu anataka kuja kunioa. Wenyewe tulikuwa tunapendana. Unajua tunapendana ni mapenzi ya mwanzo mwanzo, si unajua yale ndo mwanzo mwanzo nini vile.
Ah?
Nakwambia tunapendana kama nini.
Najua.
He. Yule mwanamume alikuwa mzuri. Nikisema mzuri unajua mzuri?
Eh.
Yaani mzuri mashallah yule mwanamume, alafu alikuwa asili yake wa Kipemba, madefu madefu. Mtoto mweupe kama Mwarabu si Mwarabu.
God have mercy upon us.
Ah, hey.
Eh.
Lakini tena ndo ikawa si riziki tena ndo nikaletewa wewe tena. Ndo nikaja tukaoana ndo mpaka leo tupo. Lakini we tumetoka mbali watu.
Kwa hiyo mimi kuniletewa ng'ombe, yani mimi ng'ombe.
Hamna mume wangu bwana.
Eh.
Si ndo nakuhadisia story tu jamani.
Ah, uliyekuwa naye mbuzi ana ndevu, ana sura nzuri. Mie ng'ombe nina pua pana na mdomo mkubwa na ndevu sina, au vipi?
Hamna bwana mume wangu, mimi si ndo nakupenda, ndo tuko mpaka pamoja mpaka leo ndo tupo hapo na tunaishi.
Eh.
Mimi nimetoa tu story huko nyuma.
Uliyekuwa naye ana asili ya Kipemba, mimi nina asili ya Kinyamwezi, au vipi? Safi, nimependa hiyo. Eh, safi hiyo mke wangu.
Mume wangu nawe wewe.
Sasa mke wangu, mimi mwenyewe ninalo neno.
Niambie.
Nyingi nilikuwa nataka nikuhadisie lakini nikaona nitakukera, lakini kwa vile kunaanza wewe kunihadisia, ninachokuomba na usije ukakereka, nitakuhadisia jambo.
Hamna shida. Nihadisie tu, mimi sema chochote. Mimi hata sijali wala sikereki, siwezi kukereka. Wewe niambie tu chochote mume wangu. Nakusikiliza.
Mke wangu mie bwana, kwenye balehe yangu, ukuaji wangu, mimi bwana nilikuwa handsome, sinaona hivi, na nilikuwa na mtoto wa Kimanga, mtoto wa Kimanga safi
Eh.
God have mercy upon us.
mpaka sasa hivi hukaa kanitumia message baby, na mimi humjibu baby, lakini hatujawahi kukutana tena pamoja chochoroni kwa sababu ndio shaoa. La pili, yule mwanamke humfikia hata robo saa, alikuwa ni nzuri balaa, maana alikuwa mweupe na wewe mweupe, lakini weupe wewe wajoya, maana kama una asili ya Kichina, lakini yule mwanamke da, ilikuwa tukipendana.
Kwa maana hiyo kumbe kuna mwanamke wako mwenyewe mnapendana au vipi? Kwa hiyo mimi nina asili ya Kichina, yeye ana asili ya Kimanga. Yaani mnapendana. Yaani unavyoonyesha ndo unampenda, yaani mwenyewe ndo una mtu wako kumbe kwenye moyo wako. Kwa hiyo mimi nipo tu hapa una mtu wako, mnapendana kumbe.
Aka sasa bwana kushabadilika sura. Wewe ulikuwa na mwanamume handsome boy, ana ndevu, mweupe, ana asili ya Kipemba. Sijakasirika wala sijakwambia lolote. Mie kukupa story ya maisha yangu mwenyewe na mtoto wangu wa Kimanga, hukaka nitumia message nikuoneshe na namba. Ni maandiko humo. Binti Mmanga. Naona kununa, utaivunja simu yangu.
Kwani mimi katika story si nilikuwa nakuhadisia tu story. Kumbe wewe kumbe una watu zako mnachati, mnaongea huyo mwanamke kumbe kwa maana wewe ndo unampenda. Kwa hiyo yeye ndo mzuri, yani ndo mzuri unamaanisha yani ndo mzuri, ndo mwanamke mzuri.
Ah ah, mie sina ndevu wala si handsome boy. Eh? Wala sina asili ya Kipemba.
Basi baki nayo mwanamke, muite hapa, si mnachati? Mnachati na ndo mlikuwa mnapendana. Basi kueni, mwambie aje, muoane, muishi. Kama yeye ndo mtoto wa Kimanga, mimi ndo sijajaliwa umanga ndo niko hivi, basi ishi naye. Kwa nini uko na mimi? Kwa nini uko na mimi wakati ndo unampenda yeye? Na yeye ndo mzuri kuliko mimi. Basi ishi naye. Basi mimi nipe talaka yangu niende zangu kwetu.